Swali lako, lakini mimi kama ningekuwa nina mamlaka na authority, leo iko Tanzania nasema ni chancellor wa chuo fulani kikuu, kwa mfano chuo cha Kitivo cha Sayansi Muhimbili, ningesema kwamba nampa tuzo ya kimataifa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kuweza kutokomeza corona kwa kutumia hisia za hofu za Watanzania. Ingekuwa leo ni nchi ambazo zimeendelea, kwa mfano nazungumza Marekani, Uingereza na wapi, na kama ingekuwa ni mtu wao ambaye yuko katika dhana ya kibiolojia ya sehemu hiyo, wangeshampa tuzo siku nyingi sana. Sijui kwa nini sisi bado Tanzania tunasuasua na vitu vingine. Tunapaswa sisi wenyewe tutambue kwamba huyu mtu anapaswa kupewa tuzo ya heshima ya kitu ambacho amekifanya ambacho kimesumbua watu dunia nzima, halafu watu wengine wa ulimwengu wafuate. Lakini leo hii ningeweza kushauri WHO ambao wamechukua dhamana ya kudhibiti magonjwa yote duniani pamoja na watu wa CDC, wangeweza wakatengeneza mfumo wa kuwapa tuzo watu kama hawa. Tuzo zisiishe tu kwa watu kama sisi ambao tunafanya utafiti na vitu vingine. Kuna tuzo ya heshima anaweza kapewa mtu kwa sababu ya mawazo na akili iliyotukuka ya kuweza kugundua kwamba hofu ingeweza kuondoa watu wengi na watu wengi wamepoteza maisha. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli anastahili kupewa heshima, kupewa tuzo ya heshima ya kimataifa kwa jambo kubwa alilofanya la kuweza kuzuia au kuondoa taharuki ya corona na kutokomeza corona Tanzania. Leo hii nashindwa kuelewa kwa nini Watanzania mpaka sasa, leo hii nashindwa kuelewa mpaka leo taasisi kubwa za kimataifa kama Tanzania tumeshindwa kutengeneza tuzo hii ya kumkabidhi rais kwa kile alichokifanya. Ingekuwa nchi zilizoendelea kama Marekani, ingekuwa ni Uingereza na nchi zingine, na huyu mtu aliyetokea kufanya hivyo ni rais wao, na kwambia angeshapata tuzo ya kimataifa siku nyingi sana. Na ningeweza kushawishi WHO au hivi taasisi kama CDC ambao wana dhamana kubwa ya kuweza kusimamia magonjwa na mlipuko wa magonjwa, wamkabidhi tuzo rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kile alichokifanya. Tuzo zisiishie tu kwa wataalamu ambao tunafanya utafiti kama sisi, lakini tuzo anaweza kapewa mtu ambaye ameweza kuzuia vifo vingi duniani. Leo hii Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ameweza kuzuia vifo vya watu wengi. Nikupe mfano. Kenya wana rais, wana makamu wa rais, wana mheshimiwa waziri mkuu, wana katibu wa wizara ya afya. Sisi Tanzania kwa kupitia hawa watu, mheshimiwa rais, makamu wa rais, mheshimiwa waziri mkuu, katibu mkuu wizara ya afya, wa mawaziri, hawa watu wote waliokaa wakasema kwamba wanaungana pamoja kwa ajili ya kupambana kwa kuondoa hofu ya Watanzania, wanastahili kupewa pongezi. Watanzania, wito wetu ni kwamba kwa wananchi wote tuendelee kuwa na imani na Wizara ya Afya. Viongozi wetu wanapigana hali na mali kuweza kutoa elimu mbalimbali, kuweza kuondolea watu hofu na kuweza kuwapa tu elimu rahisi. Kwa mfano, leo tunazungumza habari ya corona, lakini tuna magonjwa mengi yaliyopita makubwa ya hatari, lakini tumeendelea kuishi nayo na mpaka leo tena hatuyazungumzii. Leo watu wanaokufa kwa malaria kipindi cha miaka 15 iliyopita sio wanaokufa leo kwa miaka hii. Watu waliokuwa na virusi vya ukimwi miaka 20 iliyopita sio hali halisi inayoonekana. Kwa hiyo hali hii tunaweza tukaishi nao maisha marefu tu, na watu wasiendelee kupata matatizo, waendelee kuwa na maisha marefu, wasiwe na hofu, na baadaye maisha yakawa marefu ya Watanzania.